Mungu anataka aje akwambie neno lake wakati ambapo vyote ulivyo navyo vimekufa, haviwezi, ili matokeo yatakapoonekana ijulikane aliyeamuru hayo matokeo ni Mungu na sio mwili wako, sio fedha yako, sio elimu, sio ujuzi, sio cheti. Bwana asifiwe kama una hivyo vitu, lakini Mungu anataka ajitwalie utukufu mwenyewe. Kwa hiyo mwitikio wako utakuwa ni nini? Unajua kabisa mwili wangu umekufa, utafanyaje? Unabakia kuamini tu. Wengine wetu hatuna kingine tunachojivunia, hatuna chochote tunachoweza kukitaja isipokuwa kumwamini Mungu. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyetu vyote vimekufa ikilinganishwa na ile ahadi ya Mungu. Inawezekana una elimu fulani, inawezekana una bachelor's degree, una master's degree, una PhD, lakini ikilinganishwa na kule Mungu anataka kukupeleka, utagundua hicho kiwango chako cha elimu ni kidogo sana. Inawezekana una kiwango fulani cha fedha, lakini ikilinganishwa na ile ahadi ambayo Mungu anayo kwa ajili yako, utagundua hicho kiwango chako cha fedha ni kidogo. Unafanyeje? Inabidi umwamini tu. Kwa hiyo imani inakuingiza kwenye daraja la kiungu. Hiki ni kisa mkasa cha baba yetu Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim mazingira yake hamuungi mkono, inabidi aamini. Bwana Yesu na asifiwe. Tumwangalie mama Sara na yeye. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12, tuangalie mazingira yake, alafu baadaye tutakuja tujumuishe na tuone ni kitu gani tunajifunza, na baada ya hapo tutaomba na kutamka juu ya hali zetu na mambo ambayo yanatuzingira. Waebrania 11 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Kwa imani hata Sara, kwa kawaida ungesoma mwenyewe, alipokea uwezo wa kuwa na mimba. My. Alipokea nini? Uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu. Alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabiwa. Nataka uone kwanza alipokuwa amepita wakati wake. Kwa lugha ya sasa hivi unaweza kusema alikuwa menopause. Alikuwa amepita wakati wake, wakati ambao angeweza kutungisha mimba, wakati ambapo angeweza kubeba mimba, huo wakati umepita. Kwa hiyo huyu mama alikuwa menopause. Angalia vile vile ukisoma kwenye Warumi sura ya 4 mstari wa 19, neno la Mungu nasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Maelezo kwenye mabano, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100. Angalia, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara, hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Hiyo alau ikuelezee hiyo hali ya kufa inaelezea kupoteza uwezo, kwa hiyo ni menopause. Alafu angalia kwenye 18:12 Mwanzo. Nataka kutokea hapo tujenge hoja. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutokea kwenye haya maandiko nataka utambue ya kwamba Sara alikuwa amepitiliza umri ambao kwa kawaida mwanamke angeweza kutungwa mimba. Lakini usisahau kuna jambo moja kuhusu Sara. Alikuwa namna gani? Alikuwa ni tasa. Alikuwa ni mwanamke ambaye hana uwezo wa kuconceive, hana uwezo wa kutungwa mimba ndani yake. Alikuwa hana huo uwezo. Angalia sasa, kuna kitu wanaita double trouble. Huyu mama ni tasa, halafu yuko menopause. Maana yake haiwezekani kujumlisha, haiwezekani. Yaani mazingira yote hayamuungi mkono, kwa sababu hata asingekuwa menopause asingeweza kutungwa mimba. Lakini sasa pia yuko menopause, maana yake haiwezekani, imeongeza haiwezekani nyingine. Sasa kitu gani kinamuokoa? Ile Waibrania ndio inatumulikia mwanga. Inasema Na nataka usikie ninavyosoma. Inasema kwa imani hata Sara mwenyewe, sio mwenyewe, hata Sara mwenyewe. No, sikiliza, hii neno mwenyewe inakazia kitu fulani, sio kwa kuungwa mkono au kusaidiwa na mtu. Kwa hiyo kuna namna ukisoma ndio ita make sense. Nasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Kwa hiyo uwezo wa kuwa na mimba wa Sara hakuupokea kwa Ibrahimu. Biblia inasema hata Sara mwenyewe alipokea uwezo. Nini ambacho kikatengeneza hayo mayai huko ndani, kikatengeneza mji wa mimba, kikatengeneza uwezo ya kwamba mbegu ya kiume ikidondoka pale mimba itungwe? Kilichotengeneza sio mayai, kilichotengeneza sio kingine chochote, kilichotengeneza mji wa mimba, kilichotengeneza uwezo wa mimba kutungwa ni imani. Kwa hiyo imani inaweza ikalazimisha vitu ambavyo haviwezekani kutokea kwenye tumbo lako, vitu ambavyo haviwezekani kutokea kwenye mfumo wako wa mwili, kwa imani vinalazimishwa, vinaanza kutokea. Ninazungumza na mama ambaye kwa muda mrefu umekuwa ukimtarajia Bwana kwa ajili ya uzao. Biblia inasema kwa imani hata Sara mwenyewe, maana yake inataka imani yako ili mimba itungwe kwenye tumbo lako. Na ninatabiri kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ya kwamba kwenye hilo tumbo mimba itatungwa kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Ulivyosikia kuhusiana na Sara mwenyewe, huo uwezo umeingia ndani yako, huo uwezo umezaliwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo, imekuwa amen. Sasa nataka uone mzee Ibrahim, mwili umekufa, na mwili umekufa tumeeleza manake nini? Manake mbegu zake ama haziwezi kutunga mimba au hana hata uwezo wa kufanya hilo tendo ambalo lingetungisha mimba. Huyo ni mwanamume. Alafu upande wa pili una mwanamke, una mama ambaye ni tasa na yuko menopause. Una hawa watu alafu unaambiwa sasa hawa wataenda kupata mtoto. Ni kitu hakiwezekani, ni kama ukichaa. Na mambo ya imani ni vivyo hivyo. Mpendwa wangu, Mungu amekuahidia nini? Mungu amesema nini na wewe? Na mara nyingi Mungu akisema, unajua utaitikiaje? Utacheka. Utacheka. Inawezekanaje? Inawezekanaje mwili umekufa? Inawezekanaje sina hiyo elimu, sina huo ujuzi, sina huo ufahamu, sina mtu nafahamiana naye? Kwa imani yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Sasa ni to draw masomo, tujifunze kutokea kwa hawa watu wawili, na ndiyo ambayo ina activate, inachochea, inasababisha imani itende kazi. Tunajifunza kutokea Warumi sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 21. Kuna mambo manne ambayo nataka tuyaone ambayo yalichochea hiyo imani kufanya kazi. Hiyo Warumi tumekwisha kuisoma sura ya 4 mstari wa 17 hadi mstari wa 21. Tutairudia tu kwa faida ya imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Angalia, mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu. Kuna mambo hapo, mwenye kuwahuisha wafu, ayatajae yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama vile ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Kwa hiyo kuna watu ni dhaifu wa imani, yeye hakuwa dhaifu wa imani. Aliifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona aya ya ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kuyafanya yale aliyoahidi.